Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Nandy the African Princess kuthibitisha kwamba yeye na mwanadada Yammi ni watu ambao hawana mgogoro wowote ule, na mwanadada Yammi ni mtu ambaye bado yuko kwenye record label ya mwanadada Nandy bana, the African Princess. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya kauli hiyo kuzungumza mwanadada Nandy kusema ya kwamba hawana tofauti wowote ule na mwanadada Yammi. Kitu ambacho kinamchanganya mwanadada Yammi ni ustaa ambao alikuwa nao, lakini vile vile na utoto ambao alikuwa nao mwanadada huyu. Lakini baada ya kuzungumza kauli kama hiyo mwanadada Nandy bana, wambea bana wamechunguza zaidi kugundua ya kwamba kile ambacho kinaenea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Nandy the African Princess amemfukuza Yammi kwenye record label yake. Hii ni baada ya kuonekana ya kwamba kama vile yupo karibu sana na bwana mkubwa Billnass. Kwa hiyo sababu ambayo imepelekea au kusababisha mwanadada Yammi kufukuzwa kwa mwanadada Nandy the African Princess ni mwanadada Nandy kumuonea wivu Yammi ya kwamba amejiweka karibu sana na shemeji yake Billnass bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba kweli penzi lina nguvu bana, kwa mbwembwe zote zile ambazo walikuwa wamezifanya mwanadada Nandy the African Princess kumtambulisha mwanadada Yammi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba ni mtu ambaye amemtoa kwenye shida mpaka kumfikisha pale, leo hii anakuja kumfukuza kisa mapenzi. Kweli tunaamini ya kwamba mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote kile kwenye maisha haya. Ikumbuke kwamba bwana mkubwa Billnass alishawahi kumzawadia zawadi ya iPhone 15 mwanadada Yammi, na ndio huenda ikawa sababu ambayo ilipelekea mwanadada Nandy the African Princess labda kuchukizwa na uamuzi ambao aliufanya bwana mkubwa Billnass. Kwa nini ampatie iPhone 15? Ni kitu ambacho kilitrend sana kwa mitandao ya kijamii. Huenda hiki ndicho ambacho kimefanya mwanadada Nandy kuwa na dukuduku la muda mrefu sana mpaka siku za hivi karibuni kusikika kwamba amemfuta kazi mwanadada Yammi kwenye record label yake ya mwanadada Nandy inayojulikana kwa jina la The African Princess bana. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki wamesema kwamba uamuzi ambao ameuchukua mwanadada Nandy the African Princess wa kumtimua mwanadada Yammi ni sahihi, kwa sababu mwanadada huyu tokea awe superstar bana amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akivaa mavazi ambayo kama vile yakimuonesha maumbile yake. Ni mwanadada ambaye amekuwa akionyesha shanga hadharani, lakini ni mtu ambaye ameonekana kwamba kama vile ana nidhamu hivi ya kazi, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii ambao wamesainiwa kwa record label tofauti tofauti hawakuwa na muonekano kama wa Yammi bwana. Amekuwa ni mtu ambaye kama vile anajiuza hivi kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho anafanya. Kwa hiyo hata kama ingekuwa wewe bana, ilikuwa rahisi sana kumfukuza mwanadada Yammi kwa sababu kama vile tayari mitandao imeshaanza kumjanjarusha bwana. Wakati anasainiwa kwa record label ya mwanadada Nandy the African Princess alikuwa na muonekano wa kawaida sana, tena ni muonekano ambao kiukweli bado haupatapata ule umaarufu pamoja na hela bana. Kweli tunaamini pata pesa tujue tabia yako, ndipo hapo ambapo imejionyesha kwa mwanadada Yammi baada ya pesa kumkolea kuanza kujiweka soft soft, amemnyemelea bwana mkubwa Billnass, na ndipo hapo ambapo Nandy the African Princess amestuka na kumbarasa mwanadada Yammi kwenye record label yake. Fahamika kwamba mwanadada Nandy the African Princess hivi sasa anatamba sana na kibao chake ambacho kinajulikana kwa jina la Da, huku akiwa amemshirikisha bwana mkubwa Alikiba bana. Ni ngoma fulani hivi ambayo ameifanyia remix bana, na wamefanikiwa pakubwa sana baada ya kumtoa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye trending bana, na wao kusimama kwenye trending namba 1 tokea juzi mpaka siku ya leo. Kwa hiyo ngoma ya Diamond Platnumz Mapozi pamoja na ngoma ya ndugu yetu Harmonize Made It hivi sasa hazipo kwenye trending namba 1 kama kwa mwanadada Nandy alipomshirikisha bwana mkubwa Alikiba bwana. Kwa hiyo mwanadada Nandy bado anaendelea kuupiga mwingi baada ya watu kuzungumza kwamba mwaka 2023 waliumaliza vibaya kwa sababu hakuna ngoma ambayo ilitrend sana, lakini mwaka 2024 kama vile ameanza vizuri hivi baada ya kuachia ngoma na bwana mkubwa Alikiba na kufika kwenye trending namba 1 huko YouTube. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mwanadada Yammi na ndugu yetu Nandy the African Princess sasa hivi hawapo vizuri, na imeripotiwa na kuelezwa kwamba Nandy amekuwa ni mtu ambaye anajikosha tu kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba ipo siku ambayo tunaisubiri kwa hamu sana Nandy atakuja kuthibitisha kwamba Yammi sio msanii wake. Kwa hiyo sasa hivi Huenda ikawa labda bado anamlealea tu ionekane ya kwamba bado yupo kwenye record label yake, lakini sio kweli bana, kwa sababu tokea mwaka 2024 uingie hatukuona ngoma mpya yote kwa mwanadada Yammi, baada ya kuwa tu ni mtu ambaye anatoa ngoma ambazo anawashirikisha shirikisha tu watu, lakini ni ngoma ambayo kama vile haipo chini ya record label ya mwanadada Nandy. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Nandy na mwanadada Yammi hivi sasa hawana ukaribu wowote ule, na sababu kubwa ni hiyo ambayo imepelekea au kusababisha mwanadada Yammi kufukuzwa na mwanadada Nandy the African Princess ni wivu wa kimapenzi baada ya kuonekana Yammi na Billnass kama wana ukaribu hivi sasa. Basi kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni hicho. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani ya kwamba Nandy the African Princess kumfukuza mwanadada Yammi ndio itakuwa mwisho wa bwana mkubwa Billnass kuwa karibu na Yammi? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka bado tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.